Tumekutana tena katika mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwanza nataka nianze, time is now, muda ndio sasa. Huwezi kuwa mbabe mpaka mfunge mbabe. Mnakwenda kucheza na timu ambayo tayari na trophy ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kijana ambaye ni mdogo wake Raja Casablanca aliwaadhibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmejiandaaje kisaikolojia, lakini kiphysically baada ya mafunzo ya mwalimu kuhakikisha mnamfunga kaka yake na Raja Casablanca?
Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini tulirudi katika viwanja vya mazoezi na mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa.
Okay, finally we have a lady. Please go ahead. The mic is yours.
Asante. Shomari, mmecheza robo fainali tatu za Ligi ya Mabingwa mara mbili huku na kombe la shirikisho mara moja. Kipi ambacho mmejifunza kama wachezaji katika robo fainali hizo tatu na zote mkaishia hapo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Wydad Casablanca?
Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita.
There's a lady right there. Please go ahead. Mic, mic, mic for her.
Shomari, tunajua kwamba timu mnaenda kucheza nao ni timu kubwa na pia nyie pia mnategemea ushindi. Lakini kwa upande wenu nyie wachezaji mnawaahidi nini Watanzania na mashabiki wa Simba?
Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo support yao itatufanya sisi tuweze kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho.
Are we happy? More questions, please? Go ahead.
My question to coach. Coach, there are a lot of records at Benjamin William Mkapa. Wydad Casablanca is a big team, but there are SC Vita Wydad here. There are Nkana Red Devil Wydad here. Can you tell us you're going to make a record for game tomorrow?
Listen, football, step by step, game by game. But the Champions League is nice. For me, it's nice because football for me is art, okay? With the fans, full stadium. For me, it's professional football. I'm very happy about the performance of the Simba, okay? The fans will be very important come tomorrow, okay?
It's very important for my players, for us, check full stadium, because it's very important tomorrow because they have a small advantage. We play at home. If you play at home with the fans, you have 12 players for a start game.
Yes, we hear the coach, the 12th player will be very important. Any more questions for coach or Kapombe? Yes, behind there. Very quickly. Make sure you still have a little, some few minutes. Make sure you ask all the questions you have to ask. Don't wait for the coach to go or Kapombe to go and you start itching to ask some other questions. They are right in front of you. Go ahead and ask.
My question is, Coach, you're going to play tomorrow. You need to win because it's kind of a big match among the matches that you want to play for your career. Do you concede any injuries against the match tomorrow?
I have a pleasure for play tomorrow. I'm very happy for derby, for full stadium, Champions League, Championship, Cup. It's very important for one ready coach, professional, for the players too. I wait, I wish, repeat the same performance. Play well, no risk. If you stay with the ball, no risk. And after that, score, score, go. It's my objective for tomorrow.
Are we comfortable? Yeah. We okay? Okay, thank you very much. Thank you for making time to come and be part of this pre-match press conference for Simba SC. And coach, thank you very much for making time.